Karibu tena msikilizaji na mtazamaji katika vipindi vinavyoendelea vya mahubiri yetu yanayosema Mwamba wa Kale na Umilele. Mahubiri haya yanaendeshwa na mwinjilisti Adam Nyando ambaye Mungu amemtumia kwa ajili ya kutulisha neno lake. Karibu tena msikilizaji wetu, ikiwa ni mfululizo siku ya 4, tafadhali usikose kusikiliza mahubiri haya ambayo yanatusogeza karibu na Mungu. Mwenyekiti wenu kwa siku hii ya leo naitwa Leni Maingu kutoka kanisa la Tegeta Beach. Kabla ya kuanza somo hili, basi tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu uishie mahali pa juu sana mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya kutufikisha siku hii ya 4 kusikiliza neno lako liokoalo. Mbariki mwinjilisti Nyando ambaye ataenda kutulisha neno hili, mtumie wewe kama upendavyo, lakini fungua mioyo ya watazamaji na wasikilizaji ili Baba neno hili likapate kutuokoa sisi sote. Ndio tegemeo letu na ndio ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika Mungu amekuwa mwaminifu na amekuwa mwema sana. Kupitia vipindi hivi, kila siku tunauona ukuu wake. Tulianza tangu mwanzoni mwa mwezi, na kwa kweli siku hadi siku tumeendelea kupata shuhuda kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanabarikiwa. Tunapata simu na tunapata mawasiliano kutoka maeneo mbalimbali. Watu wanayatoa maisha yao kwa Bwana. Tafadhali, ikiwa unatamani kuzungumza nasi, namba zitasomwa mwishoni mwa kipindi, na namba ambazo kwa wewe mtazamaji unaziona kwenye skrini yako, tupigie, tuandikie, tutafurahi kusikia kutoka kwako. Leo tena Mwamba wa Kale ana ujumbe kwa ajili yako. Msikilizaji, unajua kabla Kristo hajarudi mara ya pili, wenye dhambi watapatwa na mapigo saba. Siku ya leo tutaangalia namna ya kuweza kuepuka mapigo saba ya kipindi cha mwisho. Lakini kabla hatujaangalia mapigo saba ya kipindi cha mwisho, kabla Yesu hajaja, unajua mapigo saba yalipigwa hata wakati wa Misri na mfalme Farao. Kipindi hicho utakumbuka msikilizaji ya kwamba taifa la Misri walikuwa wako utumwani, na baada ya Yusufu kufa aliibuka Farao ambaye alikuwa hawafahamu wana wa Israeli, na Farao huyu aliwatesa wana wa Israeli. Na saa ilifika ambapo Mungu alihitaji kuwakomboa watoto wake ambao walifanywa kuwa watumwa wakitumikishwa katika taifa la Misri. Angalia kitabu cha Kutoka, soma pamoja nami kitabu cha Kutoka sura ya pili fungu la 23 na 24. Kutoka sura ya pili, kitabu cha Kutoka sura ya pili fungu la 23 na 24. Neno la Bwana linasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Fungu la 24 anasema, Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Msikilizaji, wana wa Israeli wapo utumwani, wameteseka kipindi kirefu, walikuwa wanalia. Na msikilizaji, maandiko matakatifu yanasema vilio vyao vilimfikia Bwana. Najua anaongea na mtu anayelia. Uko mahali fulani unalia, labda ni kwa sababu ya magonjwa, labda ni kwa sababu amani nyumbani haipo, labda ni kwa sababu ya madeni, una kilio, unalia. Wana wa Israeli walilia, na katika kulia kwao Bwana alisikia. Ni ombi langu siku ya leo, Bwana asikie kilio chako. Sijui unalia kilio gani. Wana wa Israeli walilia na Bwana alisikia kilio chao. Mungu alikuwa anamwandaa mkombozi. Musa Mwebrania alilelewa na binti Farao, na unajua Mungu alikuwa anamwandaa Musa ili atumike kama mkombozi wa taifa la Israel. Soma pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 7, Matendo ya Mitume sura ya 7, kitabu kile cha Matendo sura ya 7 na mstari wa 22. Neno la Bwana linasema Matendo ya Mitume sura ya 7, kitabu kile cha Matendo sura ya 7 na ule mstari wa 22, neno la Bwana linasema yafuatayo. Anasema Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Musa alikuwa anaandaliwa ili aje kuwa mkombozi na awatoe wana wa Israel kutoka katika utumwa. Musa alitambua ya kwamba Mungu amemuita. Na Musa, Biblia inasema siku moja alimuona Misri anamuonea Mwebrania. Musa akaona uchungu ndani yake, na anapoona uchungu Musa akaenda kumkamata Misri akampiga, na Misri alipompiga Musa alipompiga Misri akamuua, na kitendo hicho kingemfanya Musa apate adhabu kali sana. Na hivyo Musa akaamua kukimbia, akatoroka kwenda jangwani. Musa akiwa jangwani, alikaa jangwani kwa miaka 40. Na akiwa jangwani alikuwa anafanya kazi ya kuchunga kondoo. Unajua msikilizaji, Musa alikaa ikulu kwa kipindi cha miaka 40. Alikuwa analelewa vema, anakula vema. Licha ya kwamba Musa alikuwa ikulu, lakini kwa sababu mama yake alimlea, alikuwa anamwambia Musa, wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania. Musa alikuwa na uchungu na watu wake, alikuwa na wivu na watu wake. Ndio sababu anapomwona Misri anampiga Mwebrania, Musa anaingilia kati akamuua yule Misri, na Musa akakimbilia jangwani. Musa akiwa jangwani alikuwa anachunga kondoo. Msikilizaji, nikajifunza jambo la msingi hapa ya kwamba Musa alidhani ya kwamba angeweza kuleta ukombozi yeye mwenyewe kwa uwezo wake, na Mungu akamkumbusha ya kwamba Musa, huna uwezo, ni mpaka mimi niwe ndani yako. Msikilizaji, na kukumbusha pia siku ya leo, na Bwana ananikumbusha pia ya kwamba pasipo yeye hatuwezi kufanya lolote. Musa akakimbilia jangwani, na unajua kule jangwani Musa alikuwa anajifunza unyenyekevu. Musa akiwa jangwani, Biblia inasema siku moja saa ya Bwana ilipofika, Musa akiwa anachunga kondoo aliona kichaka kinachowaka moto. Msikilizaji, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Mungu alishuka kuja kukutana na Musa, na Mungu alikuwa na ujumbe kwa ajili ya Musa. Swali ambalo unaweza kujiuliza ni kwamba kwa nini Mungu hakumtokea Musa akiwa Misri? Kwa nini Mungu hakumtokea Musa akiwa katika ikulu? Mungu anamtokea Musa akiwa jangwani. Jangwani, msikilizaji, ni mahali pabaya. Jangwani ni mahali duni. Jangwani hakuna maji. Jangwani ni mahali ambapo si mahali bora pa kuishi. Mungu anamtokea Musa akiwa jangwani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Musa alikuwa amejifunza unyenyekevu. Najua naongea na mtu ambaye yupo jangwani. Unapitia jangwa gani? Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia jangwa hilo, lakini pengine Bwana alikuwa anatafuta fursa ya kukutana nawe. Alikutana na Musa akiwa jangwani, na anapokutana naye pale ndiyo Mungu anampatia maelekezo Musa. Anasema ya kwamba Musa, unapaswa kurudi Misri, mahali ambapo ulitoroka, uende kuwakomboa ndugu zako. Mungu anamwambia Musa nenda, lakini Musa anaanza kujitetea. Musa anasema unajua nina kigugumizi. Mungu akamwambia utaenda na Haruni. Haruni ni ndugu yake Musa. Haruni atakuwa msaidizi wako. Wawili ninyi mtaondoka na mnaanza kwenda tena katika taifa la Misri. Msikilizaji, kumbuka miaka 40 imepita. Musa hata lugha alikuwa ameanza kuisahau. Mungu akamwambia Musa ya kwamba Haruni atakuwa msemaji wako. Wawili hawa wanaondoka, wanaenda katika kasri la mfalme. Wanapofika, Musa na Haruni wanasimama mbele ya mfalme, wanamtangaza Mungu. Bwana asifiwe. Wanasema Bwana ametutuma Bwana ametutuma tuje kuwakomboa watoto wake. Soma pamoja nami kitabu cha Kutoka sura ya 5 na ule mstari wa 2. Kutoka sura ya 5 na ule mstari wa 2. Neno la Bwana linasema, Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikize sauti yake na kuwapa Israel ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israel ruhusa waende zao. Farao ameletewa ujumbe na Musa na Haruni. Musa na Haruni anamwambia Farao, Bwana ametutuma uwaruhusu wana wa Israel waende zao. Lakini Farao, msikilizaji, hakuwa na kusudio la kuwaachia maelfu ya watumwa wa Kiisraeli waende zao. Msikilizaji, baada ya ujio wa Musa na Haruni, mfalme aliongeza zaidi mateso kwa watumwa. Akasema, ninyi mnataka kwenda, akawaongezea mateso zaidi. Msikilizaji, punde si punde Mungu angemwonyesha Farao ya kwamba majivuno yake si kitu. Mungu alitaka kumwonyesha Farao ya kwamba yeye ni Mungu anayetawala. Mungu alimuonya Farao kupitia Musa na Haruni ya kwamba ataleta mapigo. Mungu alimuonya Farao na Farao akaendelea kushupaza shingo. Angalia kile Mungu kupitia Musa anamwambia Farao, Kutoka sura ya 17, kitabu cha Kutoka sura ya 17 na ule mstari Kutoka sura ya 7 na mstari wa 17. Kutoka sura ya 7 na ule mstari wa 17, Mungu anatoa maonyo kwa Farao. Angalia, Mungu anasema kupitia Musa, Bwana akasema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii niliyo nayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu. Mungu anamwambia Farao ya kwamba Farao, wewe ni mwanadamu na mimi ni Mungu. Na akasema sasa, Mungu, nitakuonyesha Farao ya kwamba wewe ni kiumbe tu. Msikilizaji, najua katika maisha yako wako wakina Farao ambao wanakutisha. Msikilizaji, katika vipindi hivi napenda nikutangazie ya kwamba yuko Mungu ambaye ni mkubwa kuliko Farao. Farao ni mwanadamu. Yuko Farao amesimama mbele yako. Farao anaweza kuwa ni magonjwa. Mchana wa leo na siku ya leo, Bwana anasema anataka kumsambaratisha Farao wako. Farao anaweza kuwa ni madeni. Farao laweza kuwa tatizo lolote lile. Farao alipoweka moyo wake kuwa mgumu, Bwana alimwambia ya kwamba anataka kumuonesha ya kwamba yeye ni Mungu. Na hapo mapigo yaliingia. Mapigo yaliingia. Pigo la kwanza ilikuwa ni mto Nile, na maji yote yaligeuka yakawa damu. Maji yote yakawa damu. Na hapo ndio tunaona sasa ya kwamba mapigo 7 ambayo yatapigwa kabla Yesu hajaja mara ya pili yalipigwa kwanza wakati wa Misri. Unajua wana wa Israel walikuwa wanatoka Misri ya duniani wanaenda Kanani ya duniani. Wa Misri walipigwa kwa mapigo 7. Na kabla hatujatoka duniani kwenda kuishi na Bwana milele, wenye dhambi wa dunia hii watapigwa kwa mapigo 7. Katika siku ya leo tutaangalia mapigo 7 ambayo, mapigo 10 ambayo wana wa Israel, ambayo wa Misri walipigwa kabla wana wa Israel hawajatoka katika taifa la Misri. Pigo la kwanza, mto Nile ambao wa Misri walikuwa wanauabudu kama mungu wao, maji yaligeuka yakawa damu, lakini Farao aliendelea kuufanya moyo wake kuwa mgumu. Pigo la pili, vyura walivamia nchi, mamilioni ya vyura. Farao aliendelea kuufanya moyo wake kuwa mgumu. Pigo la tatu likapigwa, msikilizaji, chawa walimwagika wakaenda juu ya watu, lakini Farao aliyejaa majivuno hakuruhusu watoke. Mapigo haya matatu ya kwanza yalianguka kwa wote, Waebrania na Wamisri, lakini mapigo 7 ya mwisho yaliwapata Wamisri peke yake. Farao aliendelea kufanya moyo wake kuwa mgumu. Angalia vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 8 na fungu la 22. Kutoka sura ya 8 na ule mstari wa 22, neno la Bwana linasema, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Goshen, watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Twende mpaka 23. 22 anasema, okay, 23 anasema nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, ishara hiyo italetwa kesho. Bwana akafanya, wakaja wingi wa mainzi kwa uzito sana, wakaingia nyumbani kwa Farao na katika nyumba ya watumwa wake, tena katika nchi yote ya Misri, nayo nchi iliharibiwa kwa ajili ya wale mainzi. Mainzi yakaanguka katika taifa lile, lakini Farao aliendelea kuufanya moyo wake kuwa mgumu. Pigo la tano likawa ugonjwa mbaya ukawaua wanyama wote mashambani. Kilio kikaingia katika Misri, lakini Farao aliendelea kuufanya moyo wake kuwa mgumu. Hakuwaruhusu watoto wa Mungu watoke katika utumwa. Angalia vile Biblia inasema kwenye Kutoka sura ya 9 na ule mstari wa 7. Kutoka sura ya 9 na ule mstari wa 7, neno la Bwana linasema, Farao akatuma watu, na tazama, hapana mmoja aliyekufa katika wanyama wa wana wa Israeli. Lakini moyo wa Farao ulikuwa mzito, wala hakuwapa hao watu ruhusa waende zao. Farao aliendelea kuufanya moyo wake kuwa mgumu. Pigo la sita likaanguka, msikilizaji na mtazamaji. Pigo la sita likaanguka kwa Wamisri wote, majipu kwa watu na wanyama. Lakini bado Farao aligoma kuwaruhusu wana wa Israeli waende zao. Pigo lililofuata waliambiwa wajikinge. Msikilizaji, Mungu aliwaambia wajikinge. Alikuwa anawaandaa wana wa Israeli. Walipomwendea Farao, bado Farao aliendelea kuufanya moyo wake kuwa mgumu. Likaja pigo lingine, siku tatu za giza. Farao aligoma kuwaruhusu wana wa Israeli waende zao. Musa akaeleza kuwa pigo lijalo litakuwa ni kufa kwa wazaliwa wote wa kwanza wa binadamu na wanyama. Musa akaenda kwa Farao akamwambia ya kwamba Farao, pigo lijalo itakuwa ni kufa kwa kila mnyama wa kwanza kuzaliwa na kila mwanadamu wa kwanza kuzaliwa. Mungu aliwapa maelekezo Waebrania ya kwamba wapake damu katika miimo ya milango yao. Mungu aliagiza, angalia Kutoka sura ya 12 na lile fungu la 13. Kutoka sura ya 12 na lile fungu la 13, Biblia inasema, anasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakalowaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Mungu anawaambia wana wa Israeli wapake damu kwenye miimo ya milango ya nyumba zao. Ilikuwa inashangaza kiasi gani siku ile kila Mwebrania alikuwa amesimama na bakuli katika mwimo wa mlango wa nyumba yake, anapaka damu, anapaka damu. Sasa baada ya hapo, kilichofuata, msikilizaji na mtazamaji, kilikuwa ni cha kusikitisha. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 12 na ule mstari wa 29. Kutoka sura ya 12 na ule mstari wa 29. Angalia vile Biblia inasema, anasema, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Inasikitisha kiasi gani, msikilizaji! Palikuwa na msiba katika kila nyumba ya Misri, lakini katika nyumba za Waisraeli hapakuwa na msiba. Kila nyumba ambayo damu ilipakwa, watu wake walikuwa salama, lakini katika nyumba za Wamisri palikuwa na msiba. Nyumbani kwa Farao palikuwa na msiba, nyumbani kwa watumishi wa Farao palikuwa na misiba. Waliokuwa magerezani, waliokuwa wazaliwa wa kwanza walikufa, na hata wanyama pia walikufa. Hii ilikuwa ni kwa sababu Farao alikataa kusikia sauti ya Mungu. Msikilizaji, Misri yote zilisikika sauti za waombolezaji. Farao akitetemeka na asijue la kufanya, akakumbuka ya kwamba amekuwa mkaidi kwa Bwana. Msikilizaji, Bwana alitoa maonyo kwa Farao. Alimwambia Farao, waruhusu watu wangu waende. Alikuwa akimuonya tena na tena.
Farao aliufanya moyo wake kuwa mgumu, taifa zima likaingia katika msiba. Katika mwezi huu mzima, msikilizaji na mtazamaji, Bwana anasema nawe. Bwana analeta maonyo kwako, anasema gairi. Bwana anakuita, anasema njoo mwanangu. Mwezi mzima wa Novemba kupitia kanisa la Tegeta Beach, Bwana analeta maonyo kwako. Kwa Farao alimtumia Musa na Haruni, kwako Bwana anatutumia sisi vyombo vidhaifu. Bwana anakuita, anasema gairi. Farao aliufanya moyo wake kuwa mgumu na matokeo yake ilikuwa ni kifo. Msikilizaji na mtazamaji, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu anaposema nawe, utaendelea kuushupaza moyo wako hata lini? Dhambi inaua. Msikilizaji, Bwana anakuita, anasema toka dhambini. Alikuja akafa msalabani ili akaokoe, na hata leo akingali anakuita. Sauti yake ya upole haijaacha kuita. Alimwonya Farao akakaidi, anakuonya leo. Je, utakaidi? Ni yeye anayesema leo, unapoisikia sauti yake usiufanye mgumu moyo wako, yatoe maisha yako kwa Bwana, anataka kukukomboa. Dhambi inaonekana kuwa ni nzuri machoni, lakini hatima yake daima ni mbaya. Shetani hana malengo mema nawe, anataka akupoteze. Bwana anataka akuokoe. Siku ya leo tena Bwana anakuita. Mapigo saba yalipigwa kwa Wamisri kwa sababu ya ukaidi wa Farao. Waovu watapigwa kwa mapigo saba. Leo hatutayaangalia, lakini kipindi kijacho tutaangalia pigo moja baada ya pigo jingine. Wale wote ambao wanakataa sauti ya Bwana wanaangukia katika adhabu, adhabu ambazo Bwana anazitoa kwa wote ambao wamekuwa wakaidi. Msikilizaji na mtazamaji, Bwana anasema nawe. Najua hata sasa katika moyo wako unapata vita. Bwana anataka uyatoe maisha yako kwake. Alikufa msalabani, anakupenda, anakuita jinsi ulivyo, anasema njoo mwanangu, anakunjua mikono yake, anakuonesha alama za misumari. Utaendelea kutangatanga mpaka lini? Anasema mwanangu njoo. Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, mahali popote ulipo, mwisho wa mahubiri haya patakuwa na ubatizo mkubwa, na Bwana anataka kuwakomboa watoto wake. Alimuonya Farao, Farao akawa mkaidi. Anakuonya leo, anasema mwanangu njoo. Na unajua Bwana havunji mlango wa moyo wako. Anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana amesimama mlangoni pa moyo wako siku ya leo, anabisha, anasema mwanangu nifungulie. Ameandaa mbingu kwa ajili yako. Yeye ni Baba anayekupenda. Anasema mwanangu njoo. Je, utafanya moyo wako kuwa mgumu? Yesu akiwa msalabani alikuwa anakufikiri wewe, anataka uokolewe. Namba za simu zitasomwa muda sio mrefu. Ikiwa unayatoa maisha yako kwa Bwana, tupigie simu, tuandikie ujumbe, tutafurahi kusikia kutoka kwako. Bwana anataka kukupatia mianzo mipya. Tutaomba kwa ajili yako, tutakuongoza hatua kwa hatua bila kujali mahali ulipo. Bwana atakupokea. Napendekeza kwako siku ya leo, sikia sauti ya Bwana, usiufanye mgumu moyo wako. Kataa kuwa Farao, itika Bwana anapokuita. Mungu akubariki sana. Mungu wetu na Baba yetu mwema, asante kwa sababu unatupenda. Leo tena umesema nasi sehemu ya kwanza ya somo letu. Farao na Misri walipigwa kwa mapigo kwa sababu walikataa sauti yako. Bwana, na kuomba siku ya leo tusaidie tusiwe na moyo wa ukaidi kama Farao. Hata msikilizaji ambaye anataka kuyatoa maisha yake kwako, lakini amekuwa akisitasita, Bwana sema naye, mpatie roho ya kufanya maamuzi thabiti ili atembee kuja kwako, asimame upande wako, umwokoe na utuokoe sote kwa pamoja. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lenye nguvu na mamlaka, jina la Yesu Kristo, amen.
Tunashukuru ndugu msikilizaji, asante kwa kuwa tumekuwa pamoja nasi katika kusikiliza maneno mazuri aliyotuletea mwinjilisti wetu. Mwinjilisti, tubarikiwe sana. Sasa nimesimama hapa ili kuahirisha na kuwapeni namba zetu ili kwa mawasiliano zaidi tuweze kutumia namba zifuatazo. Utatumia namba 0713 130 133, 0784 666 593. Narudia 0713 130 133, 0784 666 593. Mungu awabariki sana. Karibuni tena kesho muda kama huu, na karibuni kanisa la Tegeta Beach. Basi naomba tuombe. Haleluya. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa sababu umetufundisha jinsi unavyotupenda. Bwana, utusaidie nasi kukuona na kukujua, na utusogeze karibu nawe tuuone upendo wako. Bwana, ukaguse roho zetu na mioyo ya msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, ili haweze kukujua na kukupenda kama na wewe unavyotupenda. Tunaomba na kushukuru katika jina lako Yesu Mwokozi wetu. Amina.